Kuna hawa watoto wanapotea Kenya and people are asking themselves watoto walienda wapi, kulifanyika nini, sijui nini. But siri zinaanza kufichuka polepole. This guy mnaona kwa screen amekuwa rescued after kufungwa minyororo na kuwekwa na mganga for 5 months. Alikuwa amewekwa anatumiwa kiuganga. Okay. Now ask yourself this question. If mtu mzima atatumika kiuganga, je, mtoto ambaye ni pure atafanyiwa nini? So it seems, in fact hizi vitu tunalaumu politicians, but it seems hizi maujinga tumekubali zikae huku za uganga uganga ndizo zinafanya zinamaliza watoto wetu. Someone will just go anachukua mtoto wa mtu anamweka hapo to strengthen nguvu zake za kiganga. Anamweka hapo ni kama mtoto ni idol. Anamtumia tu sometimes, yani ana abuse mtoto sometimes zenye anasikia ni kama anataka kutest power zake. In Kenya kumekuwa na a lot of freedom that I wish inaweza punguzwa. You see the freedom of worship inafaa kupunguzwa kabisa because hizi ma rituals za waganga ni form of worship and they should be destroyed, na hizo manyumba hata ziekwe sijui nini, Ziekwe halls, watu wawatchie game huko ndani, ama hata waweke mapool. Hii country, as much as we complain the government, sisi kama Wakenya tuko na mashida mingi sana because the people used to kuchukua watoto ni watu wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya. Huyu mtu mzima hivi alifikishwa kwa mganga na nani? Na rafiki yake aliyemwamini sana, twende tukatibiwe, tufanye hivi hivi. Kufika kwa mganga, kumbe kulikuwa kumefanyika deal, yeye anaenda kufungwa abaki huko. Kisa na maana, rafiki yake atakuwa anapata powers za kuachieve whatever he wants in life. What do you mean? Na watu wako kwa street asking watoto wetu wako wapi, watoto wetu wanaenda wapi? Unajua kulikuwa na hizo rumors za kwamba in Tanzania arubino wako na demand sana, wanashikwa, wanapelekwa kwa waganga, wanasiagwa, hiyo unga unga yao inatumika kutibu watu. It's like saa hii waganga wameanza kutumia na watoto. Like saa hii waganga wameanza na watoto wetu pia. Ni kama wameanza na watoto wetu. I don't understand, guys. But let me tell you, we are not safe in Kenya. You are not safe with your friend. You are not safe with the person you trust. Hakuna mwenye ako safe around anyone. No one. Hata ule askari mwenye amejishikia bunduki, hakuna ambaye ako safe hii nchi. As much as we need maombi, tunahitaji pia protection mzuri sana kwa hii nchi. Na tunahitaji kupunguziwa vitu nyingi sana kwa nchi because inasemekananga too much of everything is poison. Too much of freedom in Kenya ina destroy a lot of things. Tumeona tuko na freedom of speech. Mumeona juzi ule jamaa anaitwa Adek Tatu aliongea nini kuhusu watoto wenye wamefariki pale Utumishi Academy Girls. Muliona the freedom of speech ilimfanya aongee maujinga mingi aje. Hadi akajipata sahi ako arrested. Freedom of everything inafaa ipunguzwe hii Kenya. Juu kwa mfano kazi ya waganga ni gani? Kwa mfano kazi hizi makanisa zimejazwa kila mahali ni gani? Na niliwaambia nikiongea hizi vitu nakaa kama mwenye nimeokoka, napenda Yesu na ni mwokozi wa maisha yangu, but niambieni hizi makanisa siku hizi hata maplot mumebaki tu kuhamia kwa hizi apartments kidogo tu tuwakute kwa apartments, mumeanza kuweka kwa makanisa huko. Unapata plot mzuri imejengwa, ground floor yote ni kanisa, upstairs ni watu wanaishi huko. And I ask myself, what is the use of hizi makanisa zote? Unapata kila plot iko na kanisa. What is the use of hizi makanisa zote in Kenya? Nyinyi hamuoni hiyo freedom ni mingi na ni mbaya? Watoto wetu tukitaka waache kupotea bwana, freedom zingine zipunguzwe.
Na saa hii mahali imefika, ukisikia mganga ako mahali bwana, organize wewe na marafiki zako, endeni mwangalie kama huyo mganga amefungia watoto wa watu, because we might be looking for kids na wako kwa hizi manyumba za uganga, kama venye jamaa amekaa kwa mganga. And it's so sad people use others for their own benefits. Wanataka tu mtu aishi tu kama unatumia machozi yake kujibenefitisha wewe. Machozi ya mtu unafungia mtu for 5 good months, anakulilia, anakubembeza, ni kama hiyo machozi yake ndio inakusaidia kuishi kwa hii dunia. Nataka kuniambia watu tuko na utu, eh? Utu ulitoka kwa binadamu kitambo, ukaenda kwa wanyama msituni, nao wanyama wakatupia unyama, tukaishi nayo, sio kama wanadamu. The kind of things sisi wanadamu tunafanyanga sometimes utakaa hivi ujiulize, am I a human being ama mimi ni mnyama? Utakaa ujiulize. Juu kama si mambo na uganga na mambo na ritual, si kulipatikana na watoto wametupwa kwa mto na magunia. Why and what happened ndo ifikie kiasi cha hawa watoto wamalizwe na watupwe? Lazima kuna part of miili zao ilichukuliwa, or even damu yao ilitolewa yote. Damu ilitolewa yote ndio wakafariki, wakafanywa maajabu ajabu hapo, kufunganishwa sijui nini na wakatupwa. Yaani mtu anakuangalia tu hivi, wewe unateseka na life yako, lakini kuna mtu somewhere anakuangalia hivi, anakuona ni kama wewe ndio source of income in his life or in her life. Anaona ni kama wewe ni ile bridge Mungu amejenga umurescue kwa mashida zake. Saa hata tunaongelea serikali ni mbaya, sisi Wakenya wenyewe tumekuwa wabaya. Unakuwa mbaya kwa jirani yako, unamfanyia kitu yenye hata haiwezi eleweka. Unashika aje rafiki yako unampeleka kwa mganga, kisa na maana wewe utajirike? Na ni Kenya. Unashika aje rafiki yako umpeleke kwa mganga, kisa na maana wewe utajirike? The other day tuliona nyoka mkubwa alikuwa ametolewa Tanzania ameletwa Kenya. Huyo ni mutiktoka amenunua nyoka ya kufanya kazi nayo, ya kuingia live ku attract watu mkuwe wengi kwa live, mumu gift just like that. Dunia iko na huruma kweli? Dunia iko na huruma kweli, you guys? Sasa hata mimi naogopa watu kabisa, naogopa watu kabisa, you guys. Kama rafiki yako atakupeleka kwa mganga, aacha amekufunga funga ukae huko miezi moja moja tano, bwana, ogopa watu, tuongope watu again and again, ogopa watu. Rafiki yako, rafiki, you guys, kwa mganga anakupeleka pale, anakuachanisha pale na anaenda zake, anaendeleza maisha yake as if nothing has happened. Na nataka kuniambia watu kama hao ndo utasaidiana na wao kitu kwa hii dunia? One thing mimi nimejifunza na hii life tunaishi, bwana, trust no one. Omba tu Mungu akuprotect and ni hivyo.